Pastor David na wanakanisa wote wa UCC, hamjambo.
Hatujambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Boss, mimi si mgeni. Najua jambo liko, sisi wa Kristo tuna ni kama mti ambao ni mti mmoja lakini iko na tagaa kadhaa kadhaa, matawi mengi mengi, iko kila mahali. Najua hapa wengi wetu ni wale wa mlima, ama si namna hiyo? Muga, mimi nashukuru kuja hapa UCC leo. Huyu alipokuwa ananiambia anakuja hapa hakujua mimi ni mtu wa pande hii. Anashangaa, lakini anashangaa feri sana. Mwanzo mimi naomba kusema kwamba nimefurahi kwa vile naamini mmetuombea, na tena tukitoka hapa tunaomba maombi yenu, mtuombee tena. Pastor, kabla sijatoka mtatuombea tena tena.
Yeah. Yeah.
Kuna mama moja, yule mama ambaye alikuwa anatokwa na damu. Siku moja huyu mama alipita kwenye wale kulikuwa na umati mkubwa wa watu, akapita pale katikati katikati, akapenya penya mpaka akaenda akashika upinde wa ile nguo ya Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Mm.
Na Yesu akauliza, nani ameniguza? Kwa vile alisikia nguvu imemuishia. Lakini jambo muhimu ni kuwa ule mama alikuwa na nia. Mama alikuwa na sababu, alikuwa amejua kwamba mimi nikipenya pale nikienda niguza ule, historia yangu itabadilika, nitaitwa jina mpya.
Yeah.
Mimi nimekuja hapa leo kwa sababu naomba maombi yenu, muombee babangu Raila Amolo Odinga, baba yenu pia, awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Tumbadilishe jina yake kwa Raila hadi rais wa Kenya Raila Amolo Odinga. Na kwa hiyo naomba kura yenu mumpee. Na mimi naomba kwa wewe Mheshimiwa Kulonda. Hii kura ya mlima ndio ilikuwa inanipiga chenga miaka yote. Nilitembea na Mpuri Aburi kule Meru mara mingi, Mpuri Aburi, Mtai wa Mkuraru, nani wengi, hata Kare Murungi tulikuwa naye kule Nairobi. Tulitembea kule Meru hatukupata kura. Lakini ya wakati ni ya Mungu. Na wakati huu Mungu ameamua kwamba mlima itaungana na bahari na iwe kitu kimoja. Au namna gani? Mimi naomba sasa hiyo mpe kura, mpe mzee kura. Na pia hivyo hivyo, huyu ndugu yangu, rafiki yangu huyu Makulonda, amekuwa rafiki yangu vile tembea na yeye, nimesikia yeye. Naomba kuwajulisha, huyu bwana tumetembea na yeye. Nimemsikia akiongea na watu wa kwao na watu wetu. Nikajua kuna tofauti kati ya kiongozi na mtu ambaye anatafuta kura. Huyu jamaa ni mtu ambaye ameshatembea dunia hii sehemu mbalimbali. Yeye alikuwa mwalimu mpaka akawa mwalimu mkuu wa mashule. Unajua mwalimu mkuu wa shule hawezi sema kwamba anafunza watoto Waislamu. Hakuwa mwalimu mkuu wa madrasa. Alikuwa mwalimu mkuu wa secondary school. Akasomesha mashule mingi. Akaja akawacha hiyo kazi. Akaenda IEBC. Kule akawa commissioner. Akawa trainers. Alafu akatrainiwa aende kusomesha watu kule nje. So ni mtu ambaye anaelewa watu na ana maono mazuri kwa mambo ya Msambweni. Muhimu zaidi ni kuwa hapa Msambweni mimi nataka Mheshimiwa Makulonda, tukitembea hapa tukanyage Msambweni mchanga sawa sawa, wao watu wakanyaga kwa vile wajua wao watu wa Msambweni. Wataki woka tena hapa. Hawa watu ambao wamefanya investment hawa. Na naomba kwa kitu kingine. Kuna ile mambo ile ya kule shambani kule chini. Wenzetu kule wanakuza nini?
Mabenda huko.
Wanakuza nini? Nyanya na mabenda na mambo mengine.
Na mabenda.
Wanaenda wanaclear forest. Forest kwa sawa sawa. Mwenye shamba anakuja sema ni shamba yangu hapa. Tokeni hapa. Wanapigwa teke. Hiyo maneno Mheshimiwa Kulonda, wewe unaenda kutunga sheria. Inakuwaje shamba mtu amekaa miaka 40 kwa shamba moja bila mtu kuja hapo? Leo unakuja kuchoma pale. Naomba uangalie maneno hiyo. Kwa vile ujuzi unayo, nia unayo na uwezo wa kutengeneza sheria. Unataka tuangalie nini ya dhulma ya Historia ya hapa Kwale hapa. Au namna gani?
Yes.
Mimi najua wale watu wengine wa chama cha udaku wanatembea hapa. Vile yule ukiwa na pesa,